Basi tunaendelea na kitabu cha Mithali mlango ule wa 15 kama tulivyosomewa. Leo siku ya Jumamosi tarehe 3 Agosti mwaka 2019. Kitabu cha Mithali kitabu cha Mithali mlango ule wa 15 una mistari mingi, jumla iko 33. Lakini mingi tumeshajifunza baadhi ya mahubiri yake, mafundisho yake tumeshajifunza. Lakini tunaendelea kumsikiliza Mungu kila wakati. Muda wote tunapopata nafasi ya kumsikiliza Mungu, tuiandae mioyo yetu, na sehemu nyingine anasema tusifanye migumu mioyo yetu. Mungu amekuwa siku zote anaomba wanadamu, anawakumbusha, anatukumbusha wote tusifanye migumu mioyo na tufungue tuweze kusikia, na kila neno litakalosikiwa kutoka kwenye Biblia huwa ni la Mungu, sio la mwanadamu. Na ni vizuri kwa watu waliosikia kusikia vizuri. Anasema jiangalieni jinsi mnavyosikia. Tusikie vizuri na lile neno tulibebe na tulipokee na kulifanyia kazi. So ndio makusudi ya Mungu kumsikiliza. Mstari wa kwanza anasema, na mstari wa kwanza nitausoma na wa pili na mistari mingine kadhaa. Tuisome kwa pamoja afu tuitafakari kwa pamoja. Anasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Anaenda mstari wa pili anasema ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Tusonge mbele tusome mstari wa 4 pamoja na hii ili kusudi tutafakari pamoja. Mstari wa anasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Tusome mstari wa 14 pamoja pia. Anasema moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Tusome na mstari wa 18 anasema mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Tusome mstari wa 23 pamoja pia. Anasema mtu hulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Tusome na mstari wa 28 anasema moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Mungu anatufundisha hapa katika mistari mingi kwenye na sehemu nyingi tu za kitabu cha Mithali. Anatukumbusha pia kupima kauli zetu. Kupima kauli zetu. Mwanadamu siku hizi jinsi sijui ni kiburi, sijui ni kitu gani, ni mwepesi wa kunena chochote kile. Hasa katika mawasiliano tu ya kawaida. Inapokuja swala la kemeo kama neno la Mungu. Mungu akisema ole wenu, kwa nini fanya hiki, fanya hiki. Hilo neno la Mungu sio sisi. Lakini katika mahusiano ya kawaida ya kila siku, watu ugomvi mwingi hutokea kwa maneno mabaya. Kwa maneno mabaya. Unaweza kukuta swala dogo tu, swala dogo ambalo sio kubwa, sio dhambi, sio nini, ni kupishana aidha mtazamo. Mtazamo tu wa mambo ya kawaida ya kila siku. Watu wanagombania mambo madogo. Hata katikati ya mataifa, taifa na taifa hupigania vitu vidogo sana. Unaweza kukuta hata kaardhi ambako hakatoshi yani sio wala wilaya. Kanagombanisha nchi milele na milele. Na hakana kitu ambacho kangeweza kuleta katikati yao. Lakini sisi watu wa Mungu tuwe wepesi wa kupima. Hapa hatuongelee dhambi. Inapokuja dhambi, kwa mfano mtu ni mlevi. Huwezi ukasema kama ngoja nimwache tu kwa sababu ni mlevi. Hapana. Lazima dhambi ikemewe, dhambi itengwe. Mtu mdhambi anatakiwa aondolewe katikati ya watu wengine. Lakini inapokuja mahusiano ya kila siku, watu ambao hamhusiani katika neno la Mungu, ni mahusiano tu ya kawaida, labda mmekutana kwenye usafiri au mmekutana popote pale au mko nao kazini, ni vizuri kujitahidi kuepuka. Kwanza anasema maneno, wingi wa maneno. Katika hii mistari, mfano mstari ule wa anasema mstari nafikiri wa 10 na wa ngapi? Anasema Anasema kinywa cha mpumbavu humwaga upumbavu. Yaani anamwaga tu. Kuna watu furaha yao ni kunena maneno mengi. Taarifa, anapenda wewe wa kwanza kutoa taarifa. Na wakati mwingine ni tabia ya kibinadamu. Lakini tukilinganisha sasa zile tabia za kibinadamu na maelekezo ya Mungu, Mungu anatutaka tusiwe wepesi wa kutamka maneno mengi yasiyokuwa na sababu. Yasiyokuwa na sababu. Ni jambo la kujifunza polepole. Sio kitu ambacho unaweza kusema kwamba kwa mafundisho ya siku moja yananitosha niwe nimeshakuwa mtaalamu. Hapana. Ni vizuri tu, na haya tutakuta katika sura zinazofuata pia. Tutakutana katika sura ya 16 kupima maneno yetu na majibu ya upole. Na hili ni swala muhimu sana. Kwa mfano tunapokuja katika masuala ya nyumbani, labda watoto kwa wazazi, labda mke kwa mume, labda mume kwa mke. Maneno yetu kuyapima. Kuyapima ni kwamba hili neno linaweza likaleta madhara kiasi gani. Lakini kama ni neno la kukemea, kama ni neno linaenda katika mtindo wa Mungu, maneno makali aliyatoa Yesu, mengi tu. Yesu alisema maneno mengi makali, alikuwa anakemea na hakuna mtu aliyewahi, hakuna mchungaji anaweza kukemea kama alivyokemea Yesu. Hayupo. Huwezi kumpata. Hiyo mpaka uwe na kifua, mpaka uwe na ujasiri wa hali ya juu. Lazima kukemea. Na pia katika nafasi kwa mfano za uongozi, labda mtu ni mkuu wa kitengo fulani. Ukitaka kusema sasa ngoja nisikemee kwa sababu nataka watu wafurahi kwa maneno yangu, huwezi kuongoza vile vile. Lakini tunaongelea yale mahusiano ya kila siku. Hasa kwa mtu mdogo kwenda kwa mkubwa, mtoto kwenda kwa mzazi, mke kwenda kwa mume. Na sisi labda ni baba, ni mchungaji, maneno yetu pia tunayopeleka kwa Mungu ambaye ni mkubwa wetu. Maneno yanaenda kwa juu, yanaenda juu kutoka ulipo kwenda kwa mtu wa juu yako ni ya kuangalia, ni maneno ya kuchunguza ili kusudi yapunguze hasira, na kinywa tu ndicho chanzo cha matatizo mengi. Anasema ulimi ni kiungo kidogo, anasema Yakobo, lakini kinaweza kikaangusha mamlaka na falme, kinaweza kikaleta ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo lazima tujifunze kupima maneno yetu, lakini sio kukaa kimya na kufumbia kinywa, kufumbia macho makosa. Hapana. Ukiwa mzazi una jukumu la kumkemea mtoto mara nyingi. Na haishi kukemea, inaenda hata katika kuchapa mtoto. Ila kusema kila siku wewe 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 haitoshi. Haitoshi. Na tumeshaona mara nyingi. Anasema usimnyime mtoto mapigo kwa maana kumpiga kwa fimbo hata kufa. Anasema sehemu nyingine, anasema yeye akataae amnyimae mtoto mapigo, anasema hampendi. Mtu anayemnyima mtoto kumchapa maana yake humpendi, unataka aharibike. Anasema unapompa mtoto mapigo na maonyo, anasema unamwepusha. Sehemu nyingine tuliona kwamba anasema unamwepusha na actually na jehanamu. Anatumia neno hell kwenye kitabu cha King James. Kwa hiyo baada ya misali kama hiyo, kitu cha kwanza ni kinywa chetu, maneno ya kunena, hasa katika mahusiano ya kila siku. Kwa kawaida mtu labda ni kiongozi. Nafasi yote ya kiongozi. Na hili tunaona hata katika somo la kesho la kitabu cha Warumi. Kiongozi anaweza akakosea, lakini jukumu lake kuongoza maana yake ni kuonyesha njia iliyo sahihi. Kwa hiyo nafasi ya kiongozi mara nyingi inatakiwa sio aseme na huyu aseme wote wawe sawa sawa asilimia 50 kwa 50. Hapana, kiongozi anatakiwa ndiye aseme vitu vinaelekeaje, mambo yanaendaje. Kwa hiyo huyu anayeongozwa ana jukumu la kuwa msikivu na kuto kujibu ovyo ovyo na kuto kutafuta majibu tofauti. Hata kama labda majibu yako au maoni yako au maoni ya huyu anayeongozwa, awe mimi au wewe awe yeyote yule, hata kama ni bora zaidi kuliko huyo ya kiongozi. Kwa mfano, tuchukulie labda nchi hii inaongozwa na rais. Rais nafasi chochote atakachokisema huwezi kumwambia rais wewe umekosea. Mimi ndo niko sahihi. Hapana. Kwa sababu amevaa jukumu la kuongoza na binadamu, kila binadamu ni mkosaji, ana makosa. Kwa hiyo kuna nafasi pia ya kusahihisha mtu aliyekosea, hasa kiongozi wako. Kama ni mzazi kwa mtoto, kama ni mume kwa mke vile vile.
Lakini unaweza kusikia baba anaongea hiki, Mungu anasema hapana, hiyo sio sahihi. Badala yake ni hapana, kuna nafasi yake, kuna utaratibu wake. Na Biblia inasema mme ni kichwa cha mwanamke. Kwa lugha nyingine kuna nafasi ya mtu mmoja kwa juu ya mwingine katika zile nafasi walizopewa. Kwa hiyo ule japo wote watakuwa na maoni, lakini haya ya huyu lazima aheshimiwe kulingana na neno la Mungu. Hicho tuliona kesho katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 13 kinacho ni sura fupi inayoshughulikia inaongelea namna ya kutii mamlaka. Ukisoma tuendelee sasa katika sura ya leo Mithali 15. Nasema mistari muhimu sana hapa. Anasema mstari wa 3 anasema macho ya Bwana yako kila mahali yakichunguza mbaya na mwema. Yakichunguza mbaya na mwema. Ili inaweza kuwa ni hubiri la kujitegemea la muda mrefu tu. Leo hii wanadamu tunafanya mambo kana kwamba Mungu haoni. Lakini Biblia inatukumbusha, inasema macho ya Bwana yako kila mahali. Macho ya Mungu anasema hakuna mtu katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 4 mstari wa 13. Waebrania tu. Biblia inasema sehemu nyingi. Kwa hiyo tukisikia katika Mithali tunaenda kulisikia tena katika kitabu cha Waebrania kwa mfano. Waebrania 4:13 Biblia inasema, Waebrania 4:13 Biblia inasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Akimuongelea Mungu. Anasema hakuna. Unajua hata tukiwa tumevaa Mungu anatujua, hata ukiwa umevaa Mungu anakujua hata ndani katika mwili wako ambao haujavaa. Mungu anatujua mpaka roho zetu. Mtu mwingine anataka hata wakati wa kuomba unaweza ukafika sehemu ukataka kuomba ukiwa umemficha Mungu mambo yako. Unataka umuombe vitu vizuri wakati unakadhambi kako umekafunika huko. Kana kwamba Mungu akaona. Anasema hapana. Mungu hakuna kitu ambacho hakiko wazi. Anasema na macho yake yako kila mahali yakichunguza mabaya na mema. Maneno mazuri tunayomtendea Mungu, mambo mema tunayomtendea Mungu, Mungu anayaona. Na Mungu anayalipa vile vile. Na Mungu anaingiza katika kumbukumbu zake. Lakini vile vile yale mabaya Mungu pia anayaona. Wanadamu leo hii labda kwa sababu hatusomi Biblia, lakini wanaamini kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kibaya alafu kikaenda bila kuonwa na Mungu. Hapana. Mungu anasema kila dhambi, kila uovu huulipa na ataulipa. Kwa mtu aliyeokoka Mungu anampiga au anampa mazingira ambayo atamfanya aache lile tendo baya. Lakini kwa mtu ambaye hajaokoka ni jumla ya matendo yote ambayo yatakuja kumpeleka katika uangamizi wa jehanamu ya milele. Kwa hiyo kila neno Mungu analiona, na tumeona katika Ibrania anasema tuko watupu mbele za Mungu. Ni vizuri pia anasema sehemu nyingine anasema ole wao wanao mficha Bwana mashauri yao. Anasema katika Isaya mlango wa 30 pale mwanzoni. Anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Mungu mashauri yao. Yaani anataka mambo yake ayapange peke yake bila Mungu kuhusika. Na mara nyingi anakuwa ni mabaya. Mtu anaweza kapanga kwenda kufanya uzinzi wa sherati. Anapanga vitu vyake, anakuwa kanisani, anafanya kila kitu, lakini ana sehemu yake ya mipango iliyojificha. Anasema ole wao. Kwa sababu macho ya Bwana yanaangalia kila sehemu. Hebu turudi nyuma tuliwahi kusoma huu mstari katika Mithali 5:21. Biblia inasema Mithali 5:21. Kwa hiyo tujikumbushe kwamba Mungu hakuna kitu kilichofichwa mbele yake. Lile liwe jema, liwe baya. Mema yote Mungu anayatunza, anayaweka, yatakuwa ni sehemu ya thawabu yako wewe na mimi mwenye kuyatenda, na mabaya vile vile. Na mengine sio kwamba atayatunza mpaka milele, mengine anakulipa pale pale. Unamtendea jambo jema, Mungu anakupa baraka zake. Mithali 5 tusome mstari wa 21, Biblia inasema, anasema hivi: kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana, na mienendo yake yote huitafakari. Huu mstari tuliwahi kuusoma huu huko nyuma wakati tulipokuwa tumeanza kitabu hiki hapo wiki zilizopita. Kwa hiyo anasema njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana.
Sasa jiulize, kuna mtu mwingine yeye mipango yake ni mambo mabaya tu. Ni na wakati mwingine sio mambo mabaya. Kile kitendo tu cha kupanga mipango yako, mtu anaamka asubuhi, ratiba zake anazijua yeye mwenyewe, hana Mungu, hawezi kukumbuka kuomba Mungu, hawezi kukumbuka kusoma neno la Mungu ili kusudi amsikie Mungu anasema nini siku hiyo, inakuwa ni mipango yake, lakini Mungu anakuwa anaiona vile vile. Ni kama tujiulize, labda sisi ni watoto wa Mungu au ni mtu aliye mwanadamu yote yule ameumbwa na Mungu, ndio sio? Si ndio? Kila mwanadamu ameumbwa na Mungu. Aliyeokoka ameumbwa na Mungu mara mbili kwa sababu amezaliwa upya vile vile na amepata nafasi ya uzima wa milele. Amelikiri jina la Yesu Kristo moyoni na kuliamini kwa kinywa chake. Lakini tujiulize hata wale ambao hawajaokoka, ameumbwa na Mungu, ile uhai amepewa na Mungu. Kile chakula anachokula, kila kitu anasema tunapewa na Mungu. Anasema zawadi zote zimetoka juu hata kama hatujaomba. Ni kama mzazi unaweza kumletea mtoto zawadi bila hata kukuomba. Kwani watoto tunaletea zawadi muda wote baada ya wao kutuomba? Hapana. Lakini Mungu akiwa mzazi wetu, Mungu akiwa muumba wetu, angependa ujiulize kwa mfano mtoto ambaye anaamka asubuhi hakusalimii, labda kama anasoma shule anavaa nguo zake anaondoka. Anarudi jioni hakusalimia, anapita, anakuta umepika chakula na kula anaendelea. Huyo mtoto atakuwa mtoto mzuri mbele yangu na mbele ya wazazi? Ndiyo mtoto ndiye mwanadamu anayeamka asubuhi bila kumhusisha Mungu katika mipango yake, au anaweza akamwambia akatoa tu kaombi yani kasiko na maana ambako hajatoka moyoni. Sema bana naomba nilinde na anakuwa anaogopa ajali, nilinde na ajali na mabaya na nini, anarudi anashinda afanya vitu vyake. Huyo sio mtoto mzuri mbele za mzazi, vile vile sio mwanadamu anakuwa hatendi mema mbele za Mungu. Mungu anataka anasema njia zetu zote ziko wazi mbele yake. Tumeona sehemu nyingi, tumeona katika Mithali 5:21 pia. Na mtu usome pia katika Mithali ya leo, tusome mstari wa 29. Biblia anasema Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sauti ya wenye haki. Kwa hiyo Mungu unaona kwamba akishaona matendo yetu, kwa sababu njia zetu hazijajificha mbele yake. Tuko wazi, tuko watupu mbele za Mungu. Anasema anajua haki yetu, anajua na madhambi yetu. Anasema wale ambao anajikuta ni watenda haki mbele zake, hata wasiookoka vile vile. Hata wasiookoka. Unaweza kukuta mtu hajaokoka, anaishi maisha ya haki, anakuwa na amani tu, lakini kosa lake ni moja. Kwa sababu hana roho wa Mungu aliyezaliwa siku ya hukumu, kwa sababu anaishi maisha ya haki lakini jumla ni mtenda dhambi. Jumla yetu ya mwanadamu, anasema mwanadamu hakuna mwanadamu asiyetenda dhambi. Anakuja na anahukumiwa vile vile. Kuna watu wema watakao hukumiwa kwa sababu hawakuweza kumpokea Mwokozi ambao ni Yesu Kristo. Lakini kwa habari ya haki, sio mtukanaji, sio mgomvi, sio mwizi, anaweza kasaidia watu akafanya akaishi maisha namna hiyo, anakuwa hana vigezo, hana kauli mbaya, hana kinywa kibaya, anakuwa sio msengenyaji, basi unakuta maisha yake yako salama, yametunzwa, yako vizuri. Lakini haitoshi. Kitu cha kwanza Mungu anasema anataka watu wote waufikirie wokovu. Kitu cha kwanza. Tusome mstari wa 11 sura ya leo vile vile. Anasema hivi. Anasema kuzimu na uharibifu vi wazi mbele za Bwana, si zaidi basi mioyo ya wanadamu. Tumetoka kuona kwamba kila kitu chetu, iwe ni matendo yetu, yawe maisha yetu, na watu wanajitahidi kumficha Mungu mashauri yao, lakini anasema viko wazi mbele za Mungu. Anasema sasa kama kuzimu na uharibifu ambavyo Mungu ameviadhimisha kwa ajili ya adhabu yake ya milele kwa watu ambao watakuwa sio wacha Mungu, sio waliokataa wokovu. Anasema je, si zaidi sana roho za wanadamu? Kwa sababu kitakachoenda kule ni roho za wanadamu. Lakini hazitaenda kwa sababu labda siku hiyo tu zimehukumiwa. Hapana, Mungu alikuwa na kumbukumbu ya mambo yote ambayo zile roho zilikuwa zinatenda. Kwa hiyo anasema vitu vyote viko wazi mbele za Mungu, na roho ya mwanadamu ikiwa ni moja wapo. Kwa hiyo hoja ya pili, hoja ya kwanza unaona majibu. Kinywa, maneno yetu, kuwa ni maneno yenye hekima, yenye neema Yasiyokuwa na, kama hakuna sababu ya ugomvi yasiwe na ugomvi, kama hakuna sababu ya kueneza taarifa. Kuna watu, hakuna kitu kibaya uje naamini kila mtu alishawahi kukutana na wasengenyaji. Wanena maneno mabaya na lazima kule waweke na chumvi. Jambo linaweza katendwa hivi lakini linapokwenda kulipotoka mtu mwingine linaongezwa chumvi, linaonyesha ili kusudi liwe na nguvu, na baadaye linakuja linakuwa ni mzigo kwa mtu, ni maumivu kwa mtu kwa sababu tu ya maneno ya wanadamu. Kwa sababu maneno ya wanadamu. Kama kinywa cha mwanadamu kisingekuwa kinanena maneno ya ugomvi na ukorofi na uchonganishi, mahusiano ya wanadamu yangekuwa mazuri. Sehemu ya kwanza kabisa ni hapa kwenye kinywa. Sehemu ya kwanza. Kwa sababu mambo yote yanapotoka kwenye fikra za wanadamu yanatokea katika kinywa, yanaingia katika macho, lakini hatimaye yanatoka katika kinywa. Kwa hiyo lazima tuangalie kinywa. Lakini tukaona ya pili kwamba tuko wazi mbele za Mungu muda wote. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote tunachotaka, tukumbuke kwamba Mungu anatuona na tujifunze kutembea kana kwamba Mungu tuko tunapita mbele za Mungu kila wakati muda wote. Tutasoma mistari mingine. Tuende mistari ya mbele kidogo, tuende mstari wa 8 pale anasema hivi. Anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Maneno kama haya ni maneno ambayo watu makanisa hayapendi kusikia. Kwamba mtu anapokuwa ni mbaya. Kwa mfano tuchukulie mfano mtu ni Mkristo, anaenda kanisani anafanya nini, lakini anatoa mimba. Mbele za Mungu anakuwa ni mtu mzuri huyo? Kwa sababu anakuwa ameua, lakini wakati huo anakuwa amefanya matendo labda ya uzinzi na uasherati mpaka akapata hiyo mimba, akaua. Sasa ile sadaka yake anapoipeleka inapokelewa? Hapana, anasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Ili kusudi Mungu atusikie maombi yetu, tujitahidi sana sana iwezekanavyo kuepuka kumuudhi Mungu, hasa kwa zile zinaitwa dhambi za mauti, za kuua, ambazo zilikuwa zinahukumiwa kwa kuuliwa pia kwa mtendaji. Kwa mfano mtu akiua alikuwa anauawa. Mtu akionekana amefanya uzinzi na uasherati alikuwa anapigwa mawe mpaka kufa. Na kuua mtoto tumboni yani ilikuwa ni adhabu mbaya zaidi. Lakini hem tuende tuangalie maandiko mengine sehemu nyingine. Tusome kitabu cha Mithali mlango wa 21. Tutakuwa huko baada ya kama ya wiki 6, lakini tutangulie kusoma. Mstari wa 3 anasema hivi, Mithali 21:3 Biblia inasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Unaona kwamba Mungu anaendelea kuongea kitu kile kile. Huu ni mstari mzito sana. Leo hii makanisa yameweka mbele habari za sadaka, hayaangalii maisha ya haki na hukumu. Hukumu ni kusema kwamba huyu ni mkosaji. Na mara nyingi mtu anapokuwa anahukumiwa hatapendezwa. Hatapenda kusikia akiwa anaambiwa kwamba hili umekosea. Hatapenda. Lakini vyovyote vile Mungu anasema kutenda haki na hukumu, maisha ya haki. Huwezi mtu akawa anaishi maisha ya dhambi ukasema kwamba ni mwenye haki hata siku moja. Mwenye haki ni yule mtu ambaye anatembea kwa kiasi kikubwa katika njia za Mungu. Kwa lugha nyingine anaishinda dhambi, hasa zile dhambi za mauti. Kwa sababu Biblia inasema dhambi zote sio sawa. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 16 anasema dhambi zote dhambi, kuna dhambi ya mauti, kuna na dhambi isiyo ya mauti. Anasema tena mtu anapokuwa ametenda dhambi ya mauti usimuombee. Njoni wote hapa tuwaombee, Mungu awabariki. Anasema huyo usimuombee. Lazima kitu cha kwanza aende akaiungame ile dhambi zake, ile dhambi yake mwenyewe kwa Mungu, na isiwe ni dhambi ya kujirudia. Kwa mfano mtu aweza akasema kwamba labda ametoa mimba anataka atoe na ya pili na ya tatu, anasema nitakuwa naenda tu na ungama kwa Mungu. Na by the way tunaungama kwa Mungu. Hatuungami kwa wanadamu.
Huungami kwa mchungaji, huungami si kwa kabila gani, wale wavaa manguo si mapadri, si vitu gani, vile vyote sio maungamo ya. Tunaungama kwa Mungu na kwa nia ya kufanya nini? Ya kuziacha. Kuna dhambi nyingine ambazo ni huwezi yani ni za makusudi kabisa. Ni za makusudi. Mfano ule twende pale pale. Mtu huyo anayetoa mimba mara moja, mara mbili, mara tatu mpaka mara sita. Unaweza kuambia kwamba ni dhambi za bahati mbaya hizo? Hapana. Lakini tuchukulie kwa mfano dhambi ya labda mtu ameenda alikuwa anaendesha gari akamgonga mtu. Ama amekufa au hajafa. Hiyo ni dhambi kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta huyo mtu alikuwa anaendesha labda ana simu, hakuwa makini, hakufanya nini na inahukumiwa vile vile mpaka duniani. Mpaka kwenye mamlaka. Lakini hiyo ni dhambi ambayo unasema kwamba sio ya makusudi. Lakini kuna dhambi za makusudi. Kwa mfano hakuna tendo lolote la uzinzi na uasherati na matokeo yake linaweza kusema kwamba ni dhambi la bahati mbaya, ni la kupanga kwa muda mrefu na kulipia. Kuna gharama pia. Ni dhambi ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha. Hizo ni dhambi ambazo kwa mfano kitu kama hasira, kuna hasira mbaya na hasira nzuri. Mungu amewaka hasira mara nyingi sana. Lakini pia dhambi zilizo nyingi za hasira, hasira nyingi ni dhambi. Hasira zilizo nyingi ni dhambi, lakini kuna hasira ambazo ni sahihi. Kwa mfano mtu amekuja amekupigia mtoto wako, amemuumiza vibaya mno. Utawaka hasira. Hawe ni mwalimu asiwe mwalimu, hawe ni mtu yoyote yule. Utawaka hasira. Huwezi kusema kwamba ile ni hasira ya dhambi, wewe umekosea una hasira unahukumiwa, hapana. Mungu anatutaka pia tuwe na hasira za kwa ajili ya hukumu, kutoa hukumu sahihi kwamba huyu amekosea. Kwa hiyo kuna makosa mengine ambayo ni yanaweza yakawa katika hali ya dhambi au katika sio ambayo sio dhambi, lakini kuna makosa ambayo ni dhambi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano wizi. Kuna baadhi ya wizi unaweza kusema kwamba sio dhambi. Kwa mfano mtu ana njaa kabisa, hana chochote chakula, anaenda anadokoa chakula sehemu, anakamatwa, anakatwa mikono, anachomwa, lakini alikuwa anataka aokoe njaa kake. Hiyo ni dhambi, ndiyo, ni wizi, hakuna, lakini yamkini unaweza kusema kwamba sio dhambi mbaya. Ndio sababu dhambi hazilingani. Watu wanamwambia dhambi zote ni sawa tu. Hapana, dhambi zote haziwahi kuwa sawa, na Mungu anasema kwamba atazilipa kulingana na ukubwa wa zile dhambi na wingi wa zile dhambi. Unaona sasa huko unahubiri watu kutenda, hapana. Mungu anatutaka tuwe watakatifu kama baba yetu aliye mbinguni. Kama ni hasira iwe ni hasira sahihi. Kama ni hasira iwe ni hasira ya kimungu. Mungu ana hasira. Mungu aliwaka hasira mara nyingi sana. Kwa mfano Mungu aliwaka hasira Yona alipotuma akapeleka injili akakataa. Kwa mfano tunapoambiwa na Mungu peleka injili, Mungu anasema kwamba hapo kuna hasira sahihi. Na Mungu akamchukulia hatua. Akamtupa baharini, akaliwa na samaki. Akamezwa. Baadaye Mungu akamhurumia, akamtupa nchi kavu, akaenda akafanya kazi ya Mungu. Hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikapoa. Mungu aliwaka hasira sana juu ya akina Musa. Na watu wema kabisa wa Mungu. Kwa hiyo matendo kama hayo wakati mwingine matendo ya hasira ni dhambi ambayo ni kuwa makini nayo. Kwa kweli ni dhambi ambayo pia ni mbaya. Lakini kuna mazingira yake. Lakini kuna dhambi nyingine ambazo hazina mazingira ya kujitetea. Ni dhambi iliyokusudiwa kuanzia mwanzo. Kwa tumeona kwamba tusome katika tumetoka kusoma kwamba sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, tukasoma pia Mithali 21 kwamba kutenda haki na hukumu kunampendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Leo hii watu wanapenda sana kuweka sadaka zao mbele bila kujali maisha yao mbele za Mungu. Hiyo ni mahubiri ya uongo na ndiyo yanayofanya Wakristo wawe watumishi wa mashetani badala ya kuwa watumishi wa Mungu. Ndiyo, kwa sababu matendo yanayotoka makanisani, makanisani ndio kuna wavauchi, makanisani ndio kuna waovu wengi, ndio wararushwa kuliko watu wa duniani, kwa sababu sehemu nyingine ni kwa sababu wanaweka mbele sadaka badala ya kuweka mbele maneno ambayo Mungu amesema kwamba ni kutenda haki na hukumu. Maisha ya haki na hukumu yanampendeza Mungu. Kwa hiyo ni mara mia usipeleke sadaka yako kwa Mungu.
Kama huna uwezo wa kuishi maisha ya haki na kutoa hukumu iliyo sahihi. Tusome pia kutoka katika kitabu hiki cha Mithali mlango ule wa 28 mstari wa 9 Biblia inasema ni Mithali inayoongelea kitu hicho hicho. Mithali 28:9. Hiyo ni mithali maarufu sana kama unaweza ikumbuke. Mithali 21:3, Mithali 28:9 anasema hivi. Mithali 28:9 anasema yeye aligeuzaye sikio lake asiisikie sheria hata sala yake ni chukizo. Sheria ya Mungu ambayo ndio neno la Mungu, sehemu nyingine nasema ni sheria ya Mungu, neno la Mungu, ndiyo haki yote. Kwa hiyo mtu asiyetaka kusikia sheria ya Mungu, asiyetaka kusikia neno la Mungu, kwa lugha nyingine ni mtu asiyetaka kuishi haki, kuitenda haki. Kwa hiyo hata kuomba kwake, kuna vitu vile watu tunampelekea Mungu ambavyo mara nyingi vinamuudhi. Sadaka zetu na maombi yetu. Tumetoka kuona kwamba vyote havimpendeze Mungu kama hatuko sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe ni muhimu kuliko vitu vyetu. Tusimwambie Mungu mateso yetu kabla hatujajitakasa. Tusimpelekee Mungu sadaka zetu kabla hatujawa watu wenye haki kwanza. Kwa hiyo tunaona ni jambo ambalo linatokea mara nyingi. Pointi nyingine ambayo tunaona katika somo la leo ziko nyingi lakini tunaweza kusema ni kubwa ni maisha ya kuridhika. Maisha ya kiasi. Kwa mfano tusome katika mstari ule wa 16 anasema hivi. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Yaani taabu anazosema nini? Unajua kuna mtu mwingine unaweza kaenda katika kusaka mali, kutafuta maisha. Unaenda hata kwake haonekani kabisa. Watoto hawajae kumuona, lakini unasikia baba yuko anatafuta maisha. Yuko huko. Unakuta anaweza hata kamaliza mwaka hayupo. Yuko migodini, si yuko wapi. Anasema sasa hiyo, anasema hizo ni taabu. Kimsingi. Anasema ni mara mia mtu ambaye ana mali chache anamcha Bwana kuliko kuwa na mali nyingi afu imejaa taabu, imejaa mipango ya kwako mwenyewe ambayo haina Mungu. Siku hizi fundisho kama hili ni kinyume sana na mahubiri ya makanisa na dunia. Ni mara chache sana, ndio sababu sura kama hizi watu waweza wakaamua kuzisoma kwa sababu zitawahubiri vitu ambavyo hawataki kusikia. Na hii tunasoma na mstari wa 17 anasema hivi. Anasema chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyonona pamoja na kuchukiana. Yaani anasema ni mara mia kula vyakula vya mboga mboga ambavyo vinachukuliwa kama ni vyakula ambavyo labda ni vya njaa, ni vyakula visivyo vya kifahari, ni kula mchicha labda, unasikia mtu anakula labda ugali kwa mchicha, anakula ugali labda kwa kisamvu, vitu ambavyo sio vyakula vizito. Anasema ni mara mia maisha ya namna hiyo ya kula, unakula chakula cha mboga, chakula kidogo kidogo kuliko kula vilivyonona pamoja na kuchukiana. Tujifunze, na inaweza katokea wakati fulani, lakini ni vitu vya kushindana navyo mara nyingi. Kwamba kama kuna mazingira ya kuishi kwa kula vyakula vidogo vidogo lakini yasiyoweza kusababisha ugomvi na kuchukiana labda na kufanya dhambi, na mara nyingi inatokana na dhambi, ni bora kuliko kuwa na mipango mingi ukapata vyakula vingi vizuri lakini ukaishi katika hali ya kuchukiana. Ni vitu vya kujifunza, ni vitu vya ku. Lakini dunia haihubiri hivyo, makanisa hayahubiri hivyo. Dunia haihubiri hivyo, makanisa hayahubiri hivyo. Na tuisome pia katika Mithali 28 mstari wa 6. Anasema hivi, Mithali 28 mstari wa 6 anasema hivi. Anasema afadhali masikini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri. Hii ni mistari ambayo inakubalika kwenye makanisa leo? Hapana. Kuna kanisa moja nafikiri ni kanisa sijui inaitwa CAG, sijui watu gani wa Calvary, sijui Wana mhubiri wao sijui askofu nimeshamsahau hata jina lake. Anakuwa anasema Mungu hafanyi kazi na maskini bwana. Alikuwa anafanya kazi na akina Ibrahim kwa sababu ni matajiri ni nini? Na watu wanaamini hivyo kwa sababu hawasomi Biblia. Wanaamini hivyo. Kweli Ibrahim alikuwa tajiri, lakini utajiri wa Ibrahim ulitokana na baraka za Mungu. Ibrahim alianza kwanza kumsikiliza Mungu, Mungu akambariki. Na Mungu anaweza kaamua. Kwa mfano mtu kama Ayubu. Mungu aliamua pamoja kwamba alisikiliza Mungu akampitisha katika njia ngumu sana, baadaye akaja akambariki. Mtu kama Yusufu alikuwa kijana anaye ni msikivu kuliko wote kwa baba yake, lakini ndiye aliyeenda akauzwa utumwani, akafungwa kwa kosa la kusingiziwa, lakini Mungu aliamua baadaye akamuinua. Kwa hiyo hatuwezi kumuuliza Mungu kwamba kwa nini labda Mungu anafanya kazi labda na baadhi ya matajiri anafanya kazi na, lakini mara nyingi Mungu anafanya kazi na watu ambao sio matajiri. Kwa sababu tajiri anakuwa na kiburi cha mali zake. Anakuwa na kiburi cha uzima. Anakuwa na kiburi cha uwezo. Hem tuende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo mlango ule wa 6 ndipo anapoongea. Of course ni sehemu nyingi sana, lakini kwa sababu Biblia ni kubwa na tunakutana mara nyingi tutajifunza haya mambo. Lakini leo tusome tu katika Timotheo sehemu moja tu. Of course tumeshasoma sehemu nyingine lakini tuongezee. Anasema katika Timotheo kwenye Agano Jipya, mtu anaweza kumwambia haya ilikuwa mambo ya Agano la Kale. Hapana. Biblia ni moja, maagano yote ni ya Mungu na yote yaliletwa ili kusudi tuweze kufika mbinguni. Ndio makusudi ya maagano haya. Ndio sababu ya hivi vitabu 66. Na ndivyo vitakavyofunguliwa siku ya hukumu. Anasema vitabu vitafunguliwa, baadaye kitafunguliwa kitabu cha uzima ambacho ndicho kitakuwa kina majina yaliyopita kutokana na hivyo vitabu 66. Ndivyo vilivyotuongoza kwa Yesu Kristo. Ukisoma Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari ule wa 6 kwa mfano, anasema hivi. Anasema walakini utaua, ambayo ndio maisha ya haki ya usafi na utakatifu, pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Anasema kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu tuondokapo duniani. Sasa watu, makanisa yanayohubiri watu kuwa tayari kufanya kila ovu, kutokukumbuka dhambi zao na wanashughulika na mali zao na masadaka yao. Hivi vitu vyote tunaviacha duniani. Na hili halikuwa andiko la kutakiwa kukumbushwa na wanadamu. Kila siku, kila wiki lazima kutakuwa na mtu anakufa anaondoka duniani. Utamuona anaondoka hivyo hivyo. Daudi anasema tumboni mwa mama yangu nilitoka nikiwa uchi na huko huko kaburini nitakakoelekea nitaenda nikiwa uchi. Hakuna kitu tutakachoondoka nacho. Sasa haya makanisa, hii dunia inayohubiri watu kwa gharama yoyote ile kujikusanyia utajiri bila kujali maisha yao ya rohoni na Mungu wao, wanapata wapi hilo hubiri? Na yanakuwa mengi na watu wanayapenda. Lakini kesho kesho kutwa unasikia watu wako kwenye msiba, wanamuona mtu alikuwa juzi juzi, mwaka huu wamekufa matajiri wengi sana. Mwaka huu wamekufa matajiri wengi sana. Kuna watangazaji, kuna matajiri wameondoka, hata hawezi ukauliza kwamba vitu vyenu mlivyokuwa mnavikusanya miaka 50, 70, 80 mliviacha kwa nani? Hata wakati yuko akiwa kwenye kitanda cha mauti, ukimuuliza mali anakuwa hataki hata kuzikumbuka. Hataki. Kwa sababu hazina faida kwake. Mali zina angusha mwili ukiwa bado na nguvu, ukiwa na kiburi cha kuwa na uzima. Ukishaingia ugonjwa, ukishaingia maumivu, ukishaingia mauti, zinakuwa hazina thamani tena. Biblia inasema jiwekeeni hazina zenu mbinguni. Hazina zetu mbinguni ni zipi? Ni kulisikia neno la Mungu, ni wokovu. Ni kutumia miili yetu kupeleka injili, kuwahubiri watu neno la Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu baada ya kuwa tumeokoka, ili kusudi tujiwekezee kule mbinguni. Mbinguni tunawekeza wokovu, mbinguni tunawekeza thawabu. Kwamba watu wawili, mtu mmoja aliyekuwa anafanya kazi ya Mungu, wote wameokoka. Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi ya Mungu, ana bidii ya kujituma kufanya kazi ya Mungu, hawatakaa katika viti vinavyolingana kule mbinguni. Anasema wengine watang'aa kama jua, wengine watakuwa kama nyota. Wengine watakuwa hawana nuru yoyote ile, lakini yuko mbinguni, ni mdogo kuliko wote mbinguni. Lakini ni mara mia kufika ukawa mtumishi wa wote mbinguni, kwa sababu mbinguni kuna watu wengine watakuwa wasimamizi katika miji 10.
Kwa hiyo unaweza nikao hapa na kuhubiri nikaja nikafika kule nikakuta wewe ndio bosi wangu pale mbinguni. Kwa sababu Mungu anasema, wengine anasema wewe kuwa mkubwa katika miji kubwa. Katika ule utawala miaka 1000 Yesu Kristo, watu watapewa miji ya kuongoza na kutawala. Anasema tutatawala na Mungu. Anasema tukifa naye tutafufuka naye na tutawala pamoja naye. Sasa kutawala ni kufanya nini? Kutawala ni kule kupewa mamlaka ya kusema nani afanye nini, nani akae wapi, nani atumike wapi. Ndio kutawala huko. Kwa hiyo tulikuwa tumeanzia pale kwamba haya makanisa yanayowekeza katika sadaka nyingi, nenda kalete kale ka sadaka kako kazuri sana kale ambako kumekandaa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, akale akubariki. Mungu anayebariki ni Mungu. Na wewe Mkristo na mimi ninayeongea, unayetaka kuombewa sijui utamkiwa baraka na mtu, ni kuto kujua maandiko, ni ujinga. Biblia inatumia neno upumbavu mara nyingi. Mimi naona labda neno gumu, lakini ngoja nalo nilitumia vile vile. Lakini Biblia inalitumia zaidi. Tenda mapenzi ya Mungu. Upate ule wokovu wa Yesu Kristo. Ukitoka pale anasema niombeni chochote kile nitakupeni. Hem, tusome katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 14. Yohana 14 tuisome na 13 tuone tunapotaka vitu kutoka kwa Mungu tunavipata namna gani. Ni kila sehemu Biblia imesema, lakini tuisome labda katika Yohana 14. Yohana 14 anaanzia mlango ule wa 14 mstari wa 13 kwa mfano anasema hivi. Yohana 14:13 anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. Na mstari wa 14 anasema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Hajasema kwamba mkiombewa mtapata hata siku moja. Hii biashara ya kuombewa ni biashara ya Mkristo ambaye kwanza hataki kukua, hataki kusikia Mungu. Wote ni wana wa Mungu sawa sawa. Mungu hana watoto waliozaa watoto. Wote tunasema wanadamu wote ni wana wa Mungu. Hakuna kusema Mungu hana wajukuu. Kwamba huyu anakuambia mimi sijui ni mtoto ni binti wa the major one. Upuzi. Mimi sijui ni kijana wa jeshi la major one. Major one ni nani? Ni mpinga Kristo yule. Ni nabii wa uongo. Anaitwa Bushiri yuko hapo Malawi. Ana makanisa hapa hapa Dar es Salaam. Mengi tu. Na sio yeye, wako wengi. Watu wanaanza kujiita watoto wa mtu fulani. Paulo anasema, wengine wanasema mimi ni wa Paulo, mimi sijui ni wa Apollo. Lakini anasema je, mimi ni kuna mtu niliyemfia mimi? Paulo anauliza, hem tuone pale tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Korinto wa kwanza mlango ule wa 3. Paulo anauliza, mnaoanza kujiita si walianza zamani, mimi ni wa Paulo. Mimi ni kijana wa Paulo. Anasema wewe jiite kijana wa Yesu Kristo, ndiye anayebariki. Ndiye ametoka kusema kwamba chochote mtakachokuomba mimi nitakachokitenda, sitamtuma Paulo ndo awatendee hata siku moja. Sasa leo Wakristo unasikia mimi ni nani wa Meja 1. Mimi ni sijui ni wa nani, si Gwajima, si vitu gani. Ni uongo. Ni mahubiri ya uongo. Hayo ni matendo ya shetani. Lakini Mungu amekuzaa wewe akanizaa mimi. Tukimpendeza Mungu tutapata baraka zake. Hem tusome, tulikuwa tumefika pale. Tusome Wakorintho wa kwanza 3. Mstari wa 4 anasema hivi. Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apollo. Je, mimi si mwanadamu kama ninyi? Kwa lugha nyingine mnaanza kujiita wa Paulo. Na Paulo ni mtume mkuu, ametumwa na Yesu Kristo. Hawa ni mitume wa uongo, wametumwa na matumbo yao. Wametumwa na mali zao na mahelikopta yao na majumba yao na masuti yao. Lakini Mkristo katika upumbavu wake, neno la Mungu, Mungu ametumia neno wapumbavu mara nyingi. Anaenda anajiita mimi ni wa fulani. Mstari wa 4 ndo anasema maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apollo, je, ninyi mimi si mwanadamu? Ninyi si wanadamu? Basi Apollo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Anasema ni Bwana aliyepanda. Kwa hiyo anauliza wanadamu waache kujiita kwa watu wengine. Mungu anasema chochote mtakachoniomba mimi nitakitenda. Lakini anasema nao muombe kwa jina langu. Kuna watu wengine wanakutana na majina hana jina la Yesu sio lake. Yesu yumo kwenye, anasema watu hao wananiabudu kwa vinywa vyao lakini mioyo yao imefarakana mbali kabisa na mimi. Tumeona katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 29. Tumeona pia sehemu nyingi sana. Katika Mathayo 15 8 pale, Isaya 29:13, anasema watu hao wananiabudu tu bure. Kwa hiyo huwezi ukamwomba Yesu kwa jina lake kama huishi njia zake, huishi mapenzi yake, Huishi mapenzi yake ni kama kumhadaa. Sasa Mungu hadaiwi, anayehadaiwa ni mwanadamu. Mwanadamu ndiye anayehadaiwa. Kwa hiyo tumetoka kujifunza kwamba mali, sadaka zetu na vitu vina thamani ndogo kuliko roho zetu, kuliko maisha yetu ya unyoofu mbele za Mungu. Tujifunze kwa maisha ya unyoofu. Hivi ngoja niulize swali kidogo na kuuliza wewe najiuliza mimi. Hivi kwa nini watu tunapenda sana kuenenda katika dhambi? Ni kwa sababu tunamzidi Mungu nguvu. Kwa nini sasa? Kwa mfano Mungu anasema kwamba mtu asifanye uzinzi na uasherati. Mungu anasema mtu avae mavazi yenye kumsetiri ambayo hasababishi vikwazo kwa watu wengine, hasa walio dhaifu, walio nao wanaanguka wote kwa pamoja. Mtu anaamua tu anafanya ukaidi. Mungu anasema tuangalie vinywa vyetu. Tusisengenye watu, tusiseme maneno ya machafu, ya kusingiziana. Watu wanapenda sana kusingiziana. Watu wanapenda sana kusingiziana. Watu wanapenda kulewa, wanapenda kuangalia vitu vingine na kuishi maisha ya burudani, hawataki kusikiza mambo ya Mungu, hawataki kusoma neno la Mungu. Ni matendo yasiyompendeza Mungu na yako makanisani, na ndicho nasema sisi kama kanisa hapa la IFB Baptist hatuwezi tukawa watu wanaodanganywa mataifa, kwa sababu tunasikia neno la Mungu mara nyingi. Hatusifananie makanisa wala tusifananie dunia. Anasema enendeni, tokeni, mkatengwe nao. Mungu anataka tusifanane na hao. Kwa nini? Biblia inasema, of course, anasema katika Mithali 7:20 anasema hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu asiyetenda dhambi. Ndio. Lakini kuna dhambi za makusudi. Kuna dhambi za mauti. Kuna dhambi ambazo zinamuudhi Mungu mara nyingi na kuna nyingine ambazo alikuwa anamuua mtu kabisa na muondoa. Na mpaka leo. Kwa mfano tuchukulie ugonjwa kwa mfano wa ukimwi. Ukimwi mpaka sasa tangu uanze miaka ya 1980, miaka mingi iliyopita. Karibu miaka zaidi ya ngapi? 40. Imeshaua watu dunia nzima, imeshaua watu karibu milioni zaidi ya 60. Kilichoua ni nini? Ni uzinzi wa uasherati. Mungu alileta ugonjwa ambao utaenda ukamate kwenye uzinzi na uasherati, dhambi nayo muuzi. Sasa hivi wanadamu, anasema katika Isaya, anasema Mungu ametuchapa lakini hatukuumia. Anasema ameangusha nyumba zetu lakini sisi tutajenga kwa ameangusha nyumba za miti, sisi tutajenga kwa matofali magumu. Anasema katika kitabu cha Isaya. Yaani wanadamu pia amewapiga kwa ukimwi, labda madawa ya kufubaza ukimwi yanapatikana japo bado unaua kwa wingi na umeanza tena upya mzunguko wa pili wa kuua zaidi. Lakini yamkini utakuja kupata dawa si muda mrefu sana ya uhakika au chanjo. Lakini anasema akitoka ule atatoa mwingine. Mungu, dunia inaweza ikajifanya inashindana na Mungu lakini haitashinda hata siku moja. Dunia haiwezi ikamshinda Mungu. Anasema Mungu tu, anasema aliye mbinguni anaangalia wanadamu anacheka tu. Wanadamu anavyojitaka kumshindana na Mungu, anajaribu kumficha Mungu mashauri yake. Mungu anasema hapana. Maana yake nini? Maana yake Mungu ni mwenye rehema. Kama Mungu asingekuwa mwenye rehema, madhambi ya dunia angesha angamiza dunia. Lakini anasema furaha yake ni watu wote wafikie wokovu. Anatualika sisi, mimi na wewe tunaolisikia neno la Mungu, Na mwingine yote yule ambaye anasikia sauti ya Mungu. Kwa kweli tuache ukaidi wetu. Kama kuna jambo ambalo unaona hili bwana limepingana na neno la Mungu, linamuudhi Mungu, lina tuliache. Tuna uwezo kuliacha. Tunao uwezo kuliacha. Tunao uwezo hasa sisi tunaosikia. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 5:16 inasema tembeeni katika roho wala hamtayatimiza mapenzi ya mwili. Roho anayosema pale anakuwa anaongea neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu anasema maneno haya ninayowaambia ndiyo roho tena ndiyo uzima. Tukitembea katika kusikia neno la Mungu kama hivi tunasikia. Juzi wengine tulikuwa hapa siku ya Alhamisi, tukalisikia neno la Mungu. Tuna nafasi kubwa sana ya kuishinda dhambi. Kuna nafasi kubwa sana ya kuwa kama Ibrahimu, tukaitwa marafiki za Mungu. Bado kuna nafasi ya kuwa rafiki wa Mungu. Mimi napenda sana kuwa rafiki wa Mungu. Ni nani mwingine ambaye anapenda kuwa rafiki wa Mungu? Na Mungu akubariki kwa hilo. Na akusaidie tufikie sehemu tuitwe rafiki wa Mungu. Biblia inasema Daudi na dhambi zake zote, lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa kumsikiliza Mungu na kupenda kusikia Mungu ile dhambi akiitenda mara moja anaiacha milele. Anaishinda. Anasema rafiki naye alihesabiwa kuwa rafiki wa Mungu. Mungu alikuwa na marafiki wengi kwenye neno la Mungu. Kina Petro alikuwa rafiki za Mungu, anasema ninyi siwaiti tena watumwa. Paulo, neno la Mungu linasema katika Yohana. Anasema ninyi nimewaita rafiki zangu. Yesu anasema mitume wale kama kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatembea nao, anapeleka neno la Mungu. Inafika Jumamosi, kwa mfano vijana, siku ya Jumamosi kila baada ya Jumapili kila kijana wa hapa lazima tutoke tukapeleke injili. Uwe kijana wa kike au wa kiume. Ili kusudi tuwe rafiki za Mungu. Kina Petro alikuwa anaambatana, alienda akakuta walikuwa wavuvi, wanafanya kazi, walikuwa wanafanya biashara, wanauza samaki, anasema ondoke, simameni hapo, acheni hivyo. Anasema nifuateni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Walipoacha kuvua samaki, wakavua watu, wakaitwa rafiki za Mungu. Anasema ninyi nimewaita rafiki zangu, siwaiti tena watumwa. Kwa kuwa yote niliyosikia kutoka kwa baba yangu nimewapasheni habari, nimewajulisheni. Mungu ametujulisha. Sasa hivi Mungu ametuambia habari za kitabu cha Matendo ya Mitume, tulishakisikia chote. Ni habari za Mungu. Je, dunia inasikia? Hapana. Ni wewe na mimi. Wachache labda tunaokusanyika hapa kila Alhamisi, Jumamosi, Jumapili. Basi tunapata nafasi ya kuitwa rafiki za Mungu. Ni vizuri. Ukiwa rafiki wa Mungu unafanya nini? Mungu atakuangalia. Huu mwili wa mwanadamu uko katika hatari. Wakati wote utaugua, wakati wote utakufa, wakati wote utapata matatizo, lakini Mungu atatulinda mwilini na atatulinda rohoni. Mungu aliyetuumba. Biblia inasema je, Mungu akiwa upande wetu? Yaani Mungu akiwa upande wetu maana yake tuko na Mungu, anatusikia na sisi tunamsikia. Tunamuomba na tujibu, anatuambia neno lake tunalisikia na kulikubali. Anasema ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Katika Warumi tushasoma 8:31. Mungu kama yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Haipo. Lakini binadamu tunapenda kusimama peke yetu, na ikizidi sana tunapenda kusimama na shetani. Leo hii watu wanabarikiwa na mashetani. Unaweza kukuta mtu amesimama hapa amepanga mapete kuanzia kwenye kidole gumba mpaka kidole kidogo cha mwisho kile. Kote ameweka mapete, mara hili la biashara, mara hili la mvuto, mara hili la nini, mara hili la kukukinga na vitu gani na vitu gani. Watu wanaongozwa na Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani. Ni wengi. Lakini wewe unayesikia maneno haya, tuchague kuongozwa na Mungu. Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye upendo, ni mwenye huruma. Tukimsikia kidogo, Mungu anatusikia zaidi. Tukimsikia kidogo, Mungu anatusikia zaidi. Kwa sababu masikio ya Mungu ni makubwa sana kuliko masikio ya mwanadamu. Basi tuishie hapa. Mistari mingine ambayo yamkini hatukuweza kulisoma naomba tukaisome kwa sababu ni mingi sana siku ya leo ilikuwa 33. Alhamisi, amini Jumamosi ijayo tutaendelea pia, tutakuwa na sura ya 16 na itakuwa na mistari hiyo hiyo 33. Kwa hiyo baadhi ya mistari mingine nitakuachia ukaisome na tutakutana nayo katika mahubiri. Yamkini tutaisoma kesho katika mahubiri ya kesho yamkini.
Na kuna uhakikisha kuna mistari mingine tutaisoma kesho pia. Na Mungu atatuambia kwa sauti zaidi kwa wakati wa kesho kwa makusudi yake. Mungu akubariki sana. Tutaishia hapa. Tunakushukuru Baba kwa wema wako na kutukusanya leo kwa ajili ya kutusikizisha maneno yako. Baba, tunaomba neno lako likatende makusudi yako katika maisha yetu, likatende makusudi yako kwa wale wanaotusikiliza kutokea mbali. Mungu wa mbinguni ukajitwalia utukufu katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante Mungu kwa kutuhubiri, asante Roho Mtakatifu. Tunaomba basi Mungu tunapotawanyika, ukatawanyike pamoja na sisi, ukatukusanya tena siku ya kesho, tukaendelee kuisikia sauti yako, tukaendelee kukupendeza wewe na wewe ukaendelee kuwa Mungu wetu. Baba, tunakushukuru, bariki watoto, vijana, watu wazima, wakubwa, tuliokusanyika wote. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea. Amen.